Maono ya serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutaka huduma za hifadhi ya jamii zitolewe kwa makundi mbalimbali kwenye sekta binafsi na sekta isiyo rasmi. Pia kuhakikisha mfuko unakusanya michango kwa wakati. Hivyo ni jukumu la kila mmoja kuhakikisha tunatekeleza maono hayo ya kuhakikisha kwamba Watanzania waliopo kwenye sekta binafsi na sekta isiyo rasmi wanasajiliwa na mfuko, lakini pia kwamba waajiri wanawasilisha michango stahiki ya wafanyakazi wao. Napenda kuwasisitizia katika swala zima la kutoa huduma bora kwa wanachama wetu ambao ndio msingi wa uwepo wa mfuko wetu. Sasa tumetoka kwenye kuboresha mafao, tumetoka kwenye kuboresha michango na ukusanyaji, tumetoka kwenye kuboresha idadi ya wanachama na tunaendelea kuboresha hili la huduma. Lakini kosa dogo tu kwenye kutoa huduma linapunguza uzuri wa yale yote makubwa tuliyoyafanya. Tufanye kazi kwa uaminifu, kwani kazi ni ibada. Hivyo tutoe huduma bora kwa wateja tukitambua tunafanya ibada na Mwenyezi Mungu anatuona.
Mfuko umefanya vizuri katika kutekeleza majukumu yake makuu ambayo ni kuandikisha wanachama, ukusanyaji wa michango, kuwekeza na kulipa mafao. Mfuko utaendelea kuboresha na kuimarisha mifumo ya utambuzi wa waajiri na wanachama kupitia TEHAMA, utoaji wa elimu ya hifadhi ya jamii, mwitikio chama wa waajiri na ushirikiano wa taasisi mbalimbali za serikali. Vile vile mfuko umefanya mapitio ya mpango wa uchangiaji wa hiari ili kuvutia wanachama wapya kutoka katika makundi mbalimbali ya sekta isiyo rasmi, ikijumuisha wakulima, wavuvi, wamachinga, mamalishe, waendesha bodaboda na bajaji. Lengo la mapitio haya ni kuongeza wigo wa wanachama na kuwa na mafao yanayokidhi mahitaji ya makundi hayo.
Ni kuwaomba watumishi wenzangu kupitia ujumbe wa baraza hili kwamba tujitahidi kufanya kazi kwa mujibu wa miiko ya kazi zetu, tukitambua ya kwamba tunao wajibu mkubwa wa kuwahudumia wateja ambao ndio wanaotufanya sisi leo tupo hapa. Kwa hiyo tukitambua hilo, watumishi wenzangu, tutatoa huduma bora ambazo hatimaye tutaweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea.
Kwa mustakabali wa shirika letu au mfuko kwa ujumla katika kutekeleza sheria namba 19 ya majadiliano ya pamoja katika utumishi wa umma na kanuni zake ambazo zinaelekeza kuwa na vyombo hivi vya kisheria kwa maana ya ushirikishwaji wa wafanyakazi kupitia mabaraza ya wafanyakazi kwa maana ya Workers Council. Hili ni baraza letu kuu ambalo kazi yake kubwa ni kupitia mipango ya mfuko kwa mwaka wa fedha wa 2022/23 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi